Yaani nimeingia puu na mkuta mchizi, yani yuko na mke wangu ndani chumbani kwangu mimi.
Ndio.
Mimi nitafunga mlango, nitabaki naye mule ndani, na mwacha ile shughuli amalize, akitoka hapo na mimi napiga wote wawili.
Namwandikia talaka tatu pale pale, bwana, kuanzia leo mimi na wewe basi hivi.
Utaona hiyo ndio solution.
Hiyo ndo nitaona solution, kwa sababu kila nitapomuona itakuwa na hasira, naweza nikachukua kisu nikamchoma nacho hata cha tumbo.
Kwa jina naitwa Rehema Juma, natokea Manzese. Habari zenu akina kaka?
Salama, habari?
Nzuri.
Safi, karibu.
Safi. Habari yako kaka?
Salama, kwema.
Kwema. Habari yako?
Safi, mzima kabisa. Hapa nzuri kabisa.
Habari yako kaka?
Salama salama dada, si nyie bwana.
Za hapa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kama unavyotuona.
Haya.
Tunahangaika na
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Ali Hassani au AKA naitwa Mwala.
Mwala. Asante. Na wewe kakangu?
Mimi kwa majina naitwa Hasani Gembe.
Gembe.
Kabali yao ya.
Unatokea?
Natokea Manzese.
Na wewe kaka unatokea?
Mimi natokea Manzese Midizini au
Haya, sawa. Kwa jina unaitwa nani kakangu?
Naitwa Gaspar Michael.
Unatokea?
Natokea hapa hapa Manzese.
Hapa hapa Manzese.
Yeah.
Habari yako?
Salama.
Na kwa jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Hussein Aule.
Hussein Aule.
Yeah.
Unatokea wapi?
Mimi ni wa hapa hapa Manzese.
Hapa hapa Manzese.
Ndio.
Habari yako kakangu?
Safi safi.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Hassan Saidi.
Unatokea?
Natokea Mburahati kwa Jongo.
Unapopiga piga mishe mishe zako hapa, afu unatoka hapa unaingia zako mtaani kwako, unamkuta mke wako yupo na mchizi. Wewe unafanyaje?
Ndani kwangu. Yaani nimeingia puu na mkuta mchizi, yani yuko na mke wangu ndani chumbani kwangu mimi.
Ndio.
Sasa hapo mwanangu, hapo kuna vitu viwili.
Kama vipi?
Kwa sisi wanaume kila mtu ana action yake. Kuna mwingine anaweza akachukua panga, anaweza akawachepa wote wawili akawapindisha. Mwingine anaweza kwanza akakaa ile akafungua mlango kukuta wale wako vipi, akakaa kwenye kochi akawasikilizia wale ile wanaendelea waendelei, baada ya hapo ana maswali yao. Lakini kwa mtu kama mimi nimeingia puu ndani kwangu, nimeshatoa mazaga yangu nini, mahela kula nini, nimeenda kupambana huko na mabodaboda, nishakosa sana na malori, nimeenda zangu mtaani na mnafungua mlango na mkuta mke wangu yuko na mchizi kifuani. Yaani sipati picha kitachotokea.
Utafanyaje hapo?
Swali hilo gumu.
Kwa nini?
Hilo swali gumu sana dadangu, kwa sababu kwanza nitakaa nitafikiria yule mchizi kajiamini vipi mpaka kuja ndani, au sio? Kaingia kwenye chumba changu mimi. Kwa sababu mimi kwangu mimi kwanza kuna enga za kuna nguo za kuna yani kuna enga yangu ambayo naweka nguo za kiume, kuna enga ya mwanamke. Yeye kajiamini vipi kama kwa kwanza kuna maswali nitamuuliza. Mwanangu umeingia humu ndani. Sawa, nitaangalia naona kuna viatu vya mwanaume pale, kuna suruali za mwanaume. Wewe umekubali vipi kuingia kwa mwanamke na paka unafanya hichi kitendo? Yaani kwa mimi kama mimi nitafunga mlango, nitabaki naye mule ndani na mwacha ile shughuli amalize, akitoka hapo na mimi napiga wote wawili.
Kwa yani kweli una hasira kaka.
Oya, so nivumilie nini, nigundue nini sasa?
Huwezi kuvumilia kidogo?
Huo uzembe. Oya, nishatoa hela zangu, nimeoa, nimepigwa kipengele kikubwa, basi sometimes nimepigwa milioni 2 na yule mwanamke.
Uzembe kitu gani? Labda mkeo kamdanganya.
Sasa hivi watu wana mahali kubwa, mtu anakuambia niletee ng'ombe wawili, mahali 200,000, eti milioni 2. Nimejipinda pinda kweli, nimeenda nimetoa ile mahali, alafu mtu aje kuleta ubege kama huo. Oh, yani picha ndio alifanya hapo. Hiyo jamii yenyewe itashangaa. Yaani sio poa.
Kweli kakaangu una hasira. Unatakiwa uvumilie vumilie kidogo.
Haina kuvumilia. Uvumilie nini? Mjomba Magufuli mwenyewe alishakwambia, umemkamata mtu na madawa ya kulevya, unataka kufanya upelelezi. Upelelezi gani wakati kitu nimeshakiona mtu kafanya, ananifanyia kitu cha ajabu hapo. Nafanya nini sasa? Kwanza huyu mwanamke mwenyewe nafanya kitu cha ajabu kwanza kwa yule mwanaume, anaondoka. Sawa. Alafu yule mwanamke namwacha endelee tu, tunaishi na mimi kama kawaida, kama kijatokea kitu. Naondoka kama asubuhi namwachia hela kula, mimi naondoka zangu naenda kazini, yeye mwenyewe atajiongeza. Simfukuzi, siwaambii ndugu zake wala mimi siende kusema mtaani kwangu kwamba nimemkuta mke wangu si nimemfumania na mtu wala nini.
Ataweza kweli?
Yaani mimi tunaishi naye hivyo. Lakini mwenyewe ataweza akajua kabisa huyu mchizi huyu mbona hajaniambia kitu chochote? Huyu atakuja kuniua. Kwa hiyo atasepa yeye mwenyewe. Na akiondoka akienda kwao, mimi natoka hapa namfuata kwao. Oh, anamtaka mke wangu turudi nyumbani. Yeye akataka kurudi, nitamwambia bwana muulizeni hataki kurudi nyumbani tatizo nini? Mimi nitachoforce pia namchukua mke wangu nirudi nyumbani. Kwanza hela itakuwa inaniuma niloitoa. Hivyo tu yani.
Kweli. Unaionaje hivyo kaka?
Kwa upande wangu mimi naiona iko Fresh ama ni iko vibaya, kwa sababu kila mwanaume ana uamuzi wake.
Kwa wewe sasa, kwa wewe utafanyaje?
Kwa mimi kama mimi, hapo pazito sasa. Yaani kwa sababu wewe ushatoka kutafuta, ushahangaika, ushakosa na magari, afu unarudi nyumbani ndo unamkuta sasa mwanamke wako au mke wako yupo na mtu kamlalia ndani kwenye kifua. Kwa mimi kama mimi nitachukua uamuzi, nitamruhusu yule mwanaume aondoke, kwa sababu ni yeye hajui, kwa sababu hakumwambia. Najua kabisa hichi chumba naishi na mume wangu, alafu unakuja tena unamleta mwanaume hivyo nitamruhusu yule mwanaume aondoke, alafu chengine nitamwambia yule mwanamke, bwana, namwandikia talaka tatu pale pale, bwana, kuanzia leo mimi na wewe basi. Hivyo hiyo ndo nitaona solution, kwa sababu kila nitapomuona itakuwa na hasira, naweza nikachukua kisu nikamchoma nacho hata cha tumbo, kwa sababu ni hasira.
Utaona hiyo ndio solution,
Yani ninapomuona ndo nakumbuka zile jazba alizokuwa yani kazifanya. Yani namkuta mwanaume ndani ya chumba changu, mimi nakosa na malori na kazi zetu za bodaboda unazijua dada. Kwa hiyo hivyo yani nitachukua uamuzi kama huo, sitataka hata kumpiga na hata kibao siwezi nikamgusa, kwa sababu hata kama ukimpiga ufanyi chochote. Namwandikia barua na ule mwanaume ambaye ndamkutana naye naambia, bwana wewe nenda, kwa sababu wewe una nini kosa, mwenye kosa ni huyu mwanamke. Kwa nini ajue hichi chumba cha mwanaume nilokuwa naishi naye, afu anakuja na kuleta tena mwanaume? Na kwa hivyo tu dadangu, inakuwa jao.
inakuwa jambo
Afu kazi zetu hizi changamoto nyingi, yani mpaka ukirudi mzima nyumbani unashukuru Mungu, mara unakosa na gari, mara hivi hivi hivi. Kwa hiyo hivyo
kweli. Kaka, umeionaje hiyo?
Ah, inauma, inauma sana.
Kwa wewe hapo, moyo wako wewe hapo utafanyaje?
Uma kwa sababu utafutaji wetu ni mgumu bwana. Tuna kama unavyosikia malori yanatupunyua punyua, mabasi yanaenda mikoani yanatukosa kosa. Acha kuachana na mabasi. Sasa tunabutuana wenyewe kwa wenyewe barabarani, unapata vidonda visiokuwa na msingi kwa ajili ya kutafuta riziki.
Utaona kumwacha mwanamke ndo solution ama utazidisha mapenzi?
Hapa mapenzi kidogo atakuwa
Pungua
kwa sababu yeye hajaniwekea uaminifu kwake. Maana kashanitendea kitu kibaya, mimi nitafurahikia na kitu gani kwake?
kweli?
Huwezi kulichezea penzi langu kipindi mimi nimekupenda afu usinipende.
Au kuna kitu humpi, humtimizii? Maana sisi wanawake nayo tuna tamaa.
Sawa, sisi binadamu ukweli unatakiwa uongee pale kipindi ninapokutoa kwenu na kuleta kwangu.
Anaweza akakwambia mume wangu labda sina hiki, sina hiki, sina hiki, afu wewe humsikilizi, inakuwaje?
Kipato inategemea na kipato changu sasa.
Kweli.
Siwezi nikajitutumua kipindi kipato changu mimi ni kidogo. Kipindi kanikubalia mimi kunipenda kwa kazi yangu ya bodaboda, abidi anivumilie kwa kazi yangu ya bodaboda.
Kweli.
Au hapo unaonaje dadangu?
Mimi naona kama vile kawaida tu.
Kawaida eh?
Wewe unaonaje?
Ah, hiyo ngumu sana. Sababu makubaliano yetu hayako huko yani.
Kweli.
Ile na kaka.
Hapo kakangu, unaionaje issue kama hiyo hapo?
Ishu kama hiyo bwana, dada yangu, kitu hicho kinakuwa kigumu sana mtu kukivumilia.
Kivumilia.
Eh, yaani inakuwa ngumu sana kuvumilia kitu kama hicho kutokana yule mkeo, alafu umerudi kwako umemkuta mkeo yupo na mtu ndani. Yaani hiyo kijamii hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuvumilia. Hata usipokuwa na mke, ukiwa na mpenzi tu, ukimkuta bai na mtu yoyote tu, lazima wewe uwe na kikwazo moyoni mwako.
Hapo sinasema inasemekana kuwa kama humtimizii mke wako lazima
Ya unapokuwa na mke, yaani utapokuwa na mke ndani, kila kitu lazima umtimizie.
chepuke kidogo.
Kutokana unampenda, lazima kila kitu umtimizie ndani, mavazi, chakula, malazi, kila kitu. Alafu isitoshe unakuja kumkuta na mtu, yaani kwa kama mimi, kutokana jela naijua, matatizo nayajua, ushafahamu eh?
Kweli.
Eh, nitamwambia bwana, mama mtu, kutokana umewakuta labda wanafanya kile kitendo, bora ungewakuta wafanye kile kitendo, lakini umekiona kile kitendo kinafanyika, basi anachukua time zake na ule mchizi bwana, wewe unamwambia ukweli tu, bwana, ulichokifanya moja mbili tatu, mimi matatizo nayajua, wewe chukua time zako, yule bwana mimi naye basi. Hata kwao nikija kuulizwa chochote naambia bwana, huyu moja mbili tatu, nanyosha maelezo kama yalivyo.
Kweli.
Ndio maana nimemwacha arudi nyumbani aendelee na yule jamaa yake, basi hivyo yani.